Mimi ninalaumu principal wa hiyo shule. Kama principal wa hiyo shule angacha hawa vijana waone mpira, kwa sababu hawa vijana wakati walizuiliwa walianza kupiga kelele. Kwa hiyo shule kulikuwa na makelele, na niko na hakika huyo principal hiyo masaa hafai kukua kwa shule. Amewacha ripoti kwa security na wale caretakers wenye wanatekia wao watoto care. Amesema kwamba leo hakuna kuwatch mpira, na akazima simu na akalala na uzee. Unaona? Sasa saa hii ako busy kulaumu watoto wa shule. Hao sio watoto wako. Watoto wako ndio unaweza punish. Unaweza chukua remote uende ufiche. Token zikisha unaweza amua utaweka token na useme kwa hii nyumba hakuna kuwatch TV. Hao ni watoto wako na masharti ya kwako. Lakini yale ni masharti ya shule. Hauwezi ukapunish shule mzima wasione mpira na ni kitu wamezoea. They can't do without football. Unasababisha mpaka una trigger hunger ya watoto, mpaka watoto wanaingiwa na spirit ya ushetani. Hawa watoto, my friend, mimi niko na hakika what they did, it was not intentional. They did it out of anger.
Nekit 69 kilos. Tuone ni toi kanyibur. They are very rich. Walienda na 40,500 ya Form 4 champions. Wakaenda na ya mkate 9,700. Wakaenda na ya Form 4 champions ingine 62,500. Wakaenda na bread ingine 4,700. Hii tena ya Form 4 champions 230,600. Tuone. Koba around milioni 2 toi.
Chombo mwisho 230.
We are shocked. Ile damages imefanyika hapa leo, ile imefanyika last time, huo wakati mwingine sio kama hii. Hii imekuwa damages ambaye imekuwa too much, ambaye tunashangaa, sijui kama hii gharama tena itakuja kuambiwa wazazi vile tunaambiwangwa iende kwa wazazi tena. Tunaomba Wizara ya Elimu wakuje ground, waangalie hii kitu imefanyika hapa na wagharamie hii hasara, wagharamie wao wenyewe, sababu hii ni kitu imekuwa ikiendelea, ingekuwa imesolviwa even before this happened. Let the management of this school waite wazazi na watoto wao, tufanye mkutano hapo kwa kiwanja so that we can talk to our children hapo kwa kiwanja.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, hizi ni news za kutoka huko Kericho County, kwa shule inaitwa Litein. Ile shule yenye iliweza kuchomwa na ma high schoolers wenye walikuwa wamejawa na hasira kwa sababu wamekatazwa kuwatch game ya Arsenal na Man City. Hii kisanga iliweza kufanyika Jumapili usiku. So hao vijana walikasirika sana, wakachoma kila kitu kwa shule na wakawacha hiyo shule ikiwa vandalized, unaona? So baada ya kuchoma, inasemekana walikuwa wanachoma wakiiba, walikuwa wanachoma wakiiba ma TV, kila kitu guys, computers walibeba mpaka, yani they carried mpaka hata gas. Unaona? Wao watoto wameshtua watu, wameshtua. Yani sasa hivi as we speak guys, inasemekana hao watoto sasa hivi wengine walishikwa wakijaribu kuuza hizo vitu waliiba. Unaona? So walipofikishwa mahakamani, kesi yao iliweza kusikilizwa na jaji kwa jina Fred Nyakundi, unaona, pale Kericho kwa koti. So aliweza kusikiliza kesi yao na wameweza kuzuiliwa kwa muda wa wiki moja kwanza kesi yao ichunguzwe vizuri, unaona. So mimi kama Jackson nimeweza kukuja hapa kuzungumzia kuhusu principal wa hiyo shule, unaona, kwa sababu guys, nikuulize, shule expensive kama hiyo, mumeweka wifi, mumeweka DStv, mumekuwa mkionyesha watoto mpira, unaona. Alafu unajua hii game ya Man City na Arsenal si game ya kawaida. Arsenal ni timu ya vijana. Hawa vijana ama mafans wa Arsenal wanaendanga hata to an extent hata ya kujitia kitanzi wakati wameshindwa. Unaona? Hii ni timu ya vijana.
Unaona? Na hiyo ni game walikuwa wameingojea. Huyu principal angeona red flag mapema. Wakati tu waliambia watoto mnapewa punishment, hakuna leo kuona game, wakaanza tu kuleta kelele, angejua, angejijazia ya kwamba wanataka kuchoma shule, kwa sababu hawa vijana wa siku hizi au majenzi, wacha nikuambie, wengi wanavuta bangi, wengi wanakunywa pombe wakiwa shule. Hawa watoto wako na masimu, they are well equipped by wazazi wao. Wengine hata wako na masimu expensive zenye walikuwa na record nazo, na hata walimu hawajui vile waliingia na hizo simu kwa nini kwa hiyo shule. Unaona, hawa ni watu wanahonga mpaka security kwa gate ndio ili wawakubalie waingie na simu. Nyinyi mkidhani ya kwamba watoto wako sawa, kumbe watoto, wacha nikuambie, watoto wako kwa internet hata hawasomi vizuri. Unaona? So wakati unakataza watoto kama hawa wasione mpira, hawa watoto my friend, wacha nikuambie, watachoma shule, watachoma shule na wewe utalaumiwa. Unaona?
Hizi zote.
Kwa sababu hii game ni game na ambayo walikuwa wameingojea. Wakati uliona wameanza kuvuruga, wameanza kuvuruga, ungewafungulia hiyo hall waende wa watch game alafu waende walale. Sasa ona, hasira ni hasara. Wamechoma shule yote. Sasa hivi principal analaumu watoto na ili hali makosa ni yake. Nyinyi kwani hamkumbuki zile kesi zimekuwako kuhusu hao watoto wa shule wakati umewakasirisha? Hamuonangi news nyinyi, hamuonangi news. Guys, mnakumbukanga ile massacre yenye ilifanyikanga 1991 huko Meru kuhusu shule fulani kwa jina St. Kizito, shule yenye ilikuanga na wanafunzi mixed, wanawake kwa wanaume. Unaona? Imagine hiyo shule vijana walikasirikanga hadi waka strike na wakaamua kuvamia dorms za wasichana, wakaenda wakawabaka wasichana 80 walibakwa. Baada ya kuwabaka wakawasha moto, na hao watoto wengi wenye walikuwa wanabakwa, wengi walikuwa virgins, wanabakwa na wakawachwa wamefaint, wengine wanabakwa huku wakipigwa, alafu wakawasha moto. Watoto 19 walikufia kwa hiyo moto. Hiyo ndio massacre yenye ishawahi kufanyika kubwa zaidi nchini Kenya. Lakini bado hawa vijana wa shule bado wanaendelea kuchoma mashule. La maprincipal wenye na ambao wamepewa kazi kwa hizi mashule ni wazee, akili yao haireason kama Gen Z. Kama principal pale angekuwa muyoung, angereason, angejua vijana wanataka kuharibu, angewasamee na afungue nini waende waone mpira. Sasa saa hii wameshachoma kila kitu, wameharibu mafaili zote, wameteketeza kila kitu my friend. Na walikuwa na nia ya kuacha hiyo compound ikiwa jivu, lakini wakazi wa hiyo area ya shule my friend waliweza kukuja kwa wingi, wakaanza kupigana na hao vijana wakiwatoanga mbio mpaka wakamanage kupoeka sehemu zingine kuchomwa. If it wasn't for that villagers wenye walikuwa hapo kando ya hiyo shule kukuja na kusaidia hii shule, hata hakungekuwa hata na alama ati kulikuwa na shule pale. Ladies and gentlemen, nauliza, ni ungwana kweli? Ni kwa nini wakati nyinyi munawekea walimu ama parents wa watoto mshahara, munaenda mnawaambia hii shule yetu iko na internet, watoto wanaona mpira, unaona? Alafu watoto wana enroll kwa hiyo shule wakijua vizuri kuna mpira, alafu wewe unawazuia kuwatch ile mpira ambayo ni ya maana zaidi, unaona? Guys, wacha nikuambie, watu wanatokanga Premier League wakati inaanza kutoka huko chini, wakati sasa inaingia finals my friend, ndio mpira uanga inashika. Sasa hiyo ndio wakati wewe unaanza kuleta visirani ukisema ya kwamba hawataona. Hawataona nini? Ni nani wewe mwenye alikuwa amekukosea mpaka ukazuia shule mzima kuona mpira? Ni nini hiyo wanafunzi walikuwa wamekufanyia? Sasa hamna kazi, ona sasa. Saa hii nimeona ati sasa principal wa hiyo shule anasema ati ya kwamba student wote kwa hiyo shule wanafaa kulipa 137,000 Pesa zenye na ambazo zitajenga tena hiyo shule ni watoto waendelee kusoma. Guys, huyu principal anajua kuna wazazi, my friend, hata kupata tu pesa peke yake ya kulipa hiyo school fees term moja ni shida. Anajua hivyo kweli? Anajua kweli kuna watoto wa mama mboga hapo hivyo wametoka Mombasa. Kuna watoto wa mama mboga hapo hivyo, ladies and gentlemen, wametoka Isiolo, wametoka Busia, watoto wametoka kila kona ya nchi ili wakuje kusomea kwa hiyo shule. Alafu wewe unasema ya kwamba ati wazazi watafute 137,000. Kuna baadhi ya wazazi wenye ambao wataweza kutoa, lakini sio kila mtu mwenye atatoa. Pale kuna innocents wengi sana. Wale vijana wenye ambao walifanya hiyo kisanga ni wachache, lakini ukisema kila mzazi atoe hiyo pesa, hiyo unamaanisha nini? Unamaanisha nini? That's a lot of money. Hata heri mtu atoe mtoto wake kwa hiyo shule basi ampeleke kwa shule ingine, lakini si ati atoe hiyo pesa. Hiyo pesa, my friend, imetosha mtoto kusoma shule na kumaliza.
Wanaambiwa wapeleke 100 one, hebu sikiza vizuri, 137,000 per student. 137! Kwani walichoma nchi? What? Si tulichoma parliament na hatukulipa hiyo do. What do you mean?
Litein High School ra. Litein High School ria. Litein High School makofi. Makofi tena. Yes. Wazazi, si mlisema watoto wenyu wasiguzwe, si ndio? So mlipe tu kama mume. Unaona hivyo venye mlipe kama mumenyamaza. Wenye mnasema oh, it was just a 90 minute, they were allowed to watch the football. And then ikafika hiyo siku, and by the way, maandamano inakuwaga imepangwa tangu kitambo, unangojanga tu kitu tu hivi itrige so that mjifanye. And ukiangalia hawa watoto wanakaa watoto normal. Wanakaa watoto wa kawaida. Eh? Wanakaa watoto wenye hadi walikuwa wanataka kwenda kuvunja nini dormitories za watoto wa wasichana waingie huko. Watoto walibaka mpaka mang'ombe mpaka mambuzi, au ni mnaita watoto? Those are criminals. Na wazazi mutalipa. And if not, hata kama mtasema mtatransfer watoto, bado at the end of the day you will have to go to the other school and pay for their requirements. At the end of the day you will pay. Yeah? So tulikosea wapi? Where did the rain start beating us? When we said watoto hawafai kukuwa disciplined. We are not Americans. We are not white kids. Sawa. So the way we function, the way our brain functions, and the way white kids function, si same. Watoto tu wachapwe. But anyway, juu mlisema watoto wenyewe wasiguzwe. By the way, unajua hiyo kitu mnadhani eti inaumiza walimu. No, siku hizi walimu wana enjoy life. Yes, siku hizi walimu wana enjoy life. Hawana time ya TO ya kubishana na watoto wenyu, sijui kuwachapa au sijui kuwa discipline. Because they know it is just a system. Watoto wao watakuja wapite waende. At the end of the day ni wewe utabaki na mtoto wako ambaye ni jambazi. So msidhani eti walimu siku hizi ati they are suffering, ati oh sijui walimu wanasikia vibaya wachapi watoto. Hapana, walimu wana enjoy. Teachers are enjoying. Wanakuja class, mtoto wako ashike ama asishike, hiyo ni shauri yenu. Hey, hello.
Hao watoto, wacha nikwambie, wanavuta bangi. Hao watoto wanakunywa pombe wakiwa tu shule. What do you expect? Na kwa hiyo shule kuna magang leaders, wale wabaya zaidi wenye wanapanga hizi mastrike. Iwe unadhani mtu kuchoma shule bila huruma, anachoma na anajua hapo ndio mahali anafaa kusoma, lakini anachoma akiwa afikirii kama kesho ataamkia kusoma. Huyu ni mtu hana future, huyu ni mtu maisha yake hana maana nayo. Mimi kama Jackson nimeenda shule kusoma, nimemaliza form 1, niko form 2, niko form 3. Ninahitaji hizo certificate ndio ili niweze kuingia nazo kwa university. Ndio ili niamue siku moja sasa nimekuwa mwenda wazimu, nimeamua kuchoma shule. Inamaanisha hata akili yangu haifanyi kazi. Inaonekana mimi ni mwendawazimu. I don't think about ni nini kilileta kwa shule. So my friend, wale watu wamechoma shule, they are not in the right senses. Hao ni wenda wazimu. Ni uchungu sana, ni uchungu sana, ladies and gentlemen. Mimi kama Jackson nimesikia nikiwa na hasira sana. Hii kesi imenikasirisha. Na wanaume kwa wanawake wenye mnanisikiliza, nyinyi walimu wenye na ambao mnasomesha watoto kwa boarding school, tafadhali Jifunzeni na mprotect zile mali ambazo umewekwa pale, mprotect. Nyinyi ni walimu, tafadhali tengeneza mazingira mazuri na wanafunzi wako. Wanafunzi wakiwa na hasira, there is a way ya kuwaongelesha. Lakini mkianza kiburi, hawa watoto si kama nyinyi. Msidhani hawa watoto they care. Hawa watoto hata mkiwafukuza shule wanaenda kukua majambazi. Wanaenda kuanza kupiga watu ngeta. Siku hizi watoto wa shule hata wakiacha shule saa hii wanaenda wanaanza kuuza kwa vilabu kama mawaiters. Unaona, wasichana wanaenda hata kwa Koinange wanaenda wanaanza kujiuza. So we wakati wengine wanaenda kwa ma strip chat, wanaenda wanaanzisha hizi OnlyFans ya kutengeneza pesa. Unaona, hawataki kusoma, so wanatafuta tu vizuizi ama vigezo za kusababisha waache shule. Unaona, so ni uchungu sana, ni uchungu sana guys. Ni kumeweza kukua tarehe 23 tumeweza kuona hao watoto walifikishwa Kericho kwa High Court na wakaweza kusomewa mashtaka zao. Nimeona pale maloya pro bonos wamejitolea kushughulikia kesi ya hao vijana wenye kuchoma shule. So nimeweza kuona wameargue kwamba hao watoto wenye na ambao walishikwa wasiweze kupostiwa kwa mtandao. Wale watoto walikuwa kwa koti baada ya kushikwa, wafai sura zao kuonekana nje, kwa sababu hawa watoto wanapoonekana wakiwa kwa koti, unaona hao ni criminals. Na mtoto mdogo kama huyo, wakati picha zake zinasambazwa kwa mtandao, itatamper na future yake. Hata kama huyo mtoto atakuja afike mahali akuje a reform, unaona. So wakati wowote atakuwa anaenda hata kutafuta kazi, watu watakuwa na mrecognize, wanasema huyu si yule kijana mwenye alichoma shule, huyu si yule kijana mwenye alisoma shule. So itafanya huyo kijana ajichukie na aamue sasa kukuwa mtu mbaya zaidi, unaona. So hiyo kesi iliweza kusikilizwa na wakaweza kukuwa granted na hiyo nini ya kwamba watoto wasipostiwe kwa mtandao, wawachwe waende wakule maharagwe kidogo wiki moja, alafu hiyo kesi itasikizwa baadaye, wajue kama hao watoto watafungwa ama hao watoto watasoma. Na hao watoto ni waulize, hawa watoto ni shule gani itawakubali waende wasome? Watoto wamechoma shule na wakapora makompyuta, wakapora ma TV, wanaenda kuuza, wanaonekana nazo wakiuza, ndio ili wapate pesa za kukunywa pombe na kusafiri kwenda makwao. Guys, ni uchungu sana, ni uchungu sana hata kwa mzazi mwenye na ambaye ako na watoto matineja kama hawa. Unaona? Hii sasa ni ile group yenye na ambayo my friend ina gang up, my friend, inaenda inachoma wasichana kwa shule na inabaka. Ni uchungu, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Sijui maoni yako ni gani, please ningependa uweze kuacha maoni yako hapo kwa comment section, ndio ili pia tuweze kuona kama maoni yako na yangu yanafanana, because mimi ninalaumu principal wa hiyo shule. Kama principal wa hiyo shule angacha hawa vijana waone mpira, kwa sababu hawa vijana wakati walizuiliwa walianza kupiga kelele. Kwa hiyo shule kulikuwa na makelele, na niko na hakika huyo principal hiyo masaa hafai kukua kwa shule. Amewacha ripoti kwa security na wale caretakers wenye wanatekia wao watoto care. Amesema kwamba leo hakuna kuwatch mpira, na akazima simu na akalala na uzee. Unaona? Sasa saa hii ako busy kulaumu watoto wa shule. Hao sio watoto wako. Watoto wako ndio unaweza punish. Unaweza chukua remote uende ufiche. Token zikisha unaweza amua utaweka token na useme kwa hii nyumba hakuna kuwatch TV. Hao ni watoto wako na masharti ya kwako. Lakini yale ni masharti ya shule. Hauwezi ukapunish shule mzima wasione mpira na ni kitu wamezoea. They can't do without football. Unasababisha mpaka una trigger hunger ya watoto, mpaka watoto wanaingiwa na spirit ya ushetani. Hawa watoto my friend, mimi niko na hakika what they did, it was not intentional. They did it out of anger. Manake hasira ya mtoto inakuanga mbaya sana. Mtoto mdogo anapofikiria reason kama mtu mzima. Mtoto mdogo anapo reason, a reason kama mtu mzima. Wakati maGen Z juzi waliandamana wakaenda wakachoma parliament. Gen Z hawa reason kama watu wazima. Hata heri wa maGen Z wetu wa Kenya at least wana reason kidogo.
Muliona Nepali vile walireason, majenzi wa Nepali muliona vile walireason, walichoma nchi yao yote wakamaliza, kwa sababu tu ya uongozi mbaya. Lakini majenzi wetu wa Kenya wanajipenda, wanajipenda sana. Wanaangalianga nchi ya Kenya venye imedevelop, wanaangalia nchi kama Uganda, wanaangalia nchi kama Tanzania, wanaangalia nchi kama Burundi, wanaangalia vile economy yao ina struggle. Yaani unakuta wameenda kuandamana, lakini intention yao ilikuwa ni kuchoma vitu Nairobi, lakini wanaona wakichoma watafanana na Uganda, so wanaogopa. And because of that the government is taking advantage of them. Juu wanajua watachoma, ni kiburi tu. Sasa hawa ni watoto wadogo, watoto hata wajui nini walikuwa wanafanya. Hata ukiwauliza kwa nini mlichoma, si mimi nilichoma, si nani ndio alikuwa ameniambia, ni watoto. Hii ni kesi bubu, watoto hawajafikisha miaka 18. There is nothing you can do. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu hata kwa mzazi. Sasa hizo 137,000 zitatoka wapi? Zitatoka wapi? Anyway guys, let us meet on the next video. Don't forget to like and subscribe. Until next time, God bless you. Bye bye.
We have a massive update about that Litein Boys saga, and I want you to connect the dots here. I want you to listen to this. That night when the Litein Boys were allegedly denied to watch the match between Arsenal and Man City, they went on a school rampage and vandalized almost the whole school. But again, that very night, the Litein Boys went and tried to invade Litein Girls High School. Now I want you to listen to this carefully, and this is breaking news. The Litein Girls High School principal has released the girls, and he has told the parents of Litein Girls to come and pick their daughters with immediate effect. Now the question is, did the principal find out that this might have been coordinated, or the principal is trying to manage the crisis? But also the question is, is this principal trying to tell us that a program that affected the boys is now spilling over to affect a learning program for the girls just because of a Man City and Arsenal game? We're here to find out.
Hiyo Litein Boys au sio watoto waliplan hiyo kitu. Mlioshwa mwosho mmoja safi safi, ingine hata inakaa Bella Ciao, Bella Ciao. But hiyo nitakwambia watoto walivunja CCTV hard drive, to be specific, hard drive, si tu camera. They broke into that, they broke into an electronic safe. How did they know all those stuff? Unless they really, it's either see how or they actually really, really plan, like our Bella Ciao level, like they planned it so well to the point where it looks unrealistic. And the fact they vandalized so many things, but in such execution where si rahisi upate ni nani. And it's so hard to plan with a group. So, you know high school, well, before plan, kuna wengine ni watiaji, kuna wengine ni mshene, kuna wengine obviously they will blunder there. For them to be that executed to a whole level of precise, like kila mtu ako hivi. Na mmechezwa mmoja wenyu anawacheza. Mmoja wenyu aliosha mosho moja